Habari za mchana. Ninayo heshima hivi sasa kuwakaribisha nyote hapa nyumbani kwa balozi wa Japani Tanzania, Mheshimiwa Balozi Shinichi Goto. Leo ni siku ya furaha sana. Tunakutana hapa kwa heshima na taadhima kwa ajili ya kushuhudia utolewaji wa tuzo maalum ya Waziri wa Mambo ya Nje wa Japani kwa Profesa Ahmed Said Mohamed, gwiji la lugha ya Kiswahili, ambaye pamoja na mambo mengine amehudumu kwa kufanya kazi kama mwalimu wa lugha ya Kiswahili katika Chuo Kikuu cha Osaka huko Japani. Furaha kubwa tulionayo sasa ni kwamba pamoja na mambo mengine tunao pia baadhi ya wanafunzi wake waliojifunza lugha huko ambao wanafanya kazi sehemu mbalimbali nchini Tanzania. Baadhi yao mtawaona hapa, wapo kina Dr. Kutsukake, kina Fujiwara Toshihisa na wengine. Nao watazungumza ni namna gani mchango na juhudi za Profesa Ahmed Said Mohamed katika Chuo Kikuu cha Osaka zimewasaidia wao kujifunza na kuijua lugha ya Kiswahili. Thamani ambayo Profesa Ahmed Said Mohamed ameifanya katika lugha ya Kiswahili ni ya kutukuka, na yeye leo anakuwa mpokeaji wa pili wa tuzo hii ya Waziri wa Mambo ya Nje wa Japani. Aliyemtangulia katika kupata tuzo hii hivi karibuni ni Dr. Edwin Muhede, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, ambaye yeye alikabidhiwa tuzo yake na balozi wa Japani hivi karibuni. Asanteni sana kwa kuchukua fursa hii kushiriki nasi katika shughuli hii muhimu. Tunategemea kwamba wote mtaifurahia thamani ya yale ambayo Profesa Ahmed Said Mohamed, Mtanzania mwenzetu, ameyafanya katika nchi ya Japani. Karibuni sana na tushiriki pamoja katika shughuli hii. Asante sana.